Ni ya ligi kuu. Kwanza kwa ligi kuu Tanzania bara. Mchezaji wa zamani wa Yanga na Taifa Stars Allan Shomari amekumbwa na tatizo la kutokuona ambalo lilimwanza tangu mwaka 2017 na limefanya ashindwe kufanya kazi yoyote kwa muda wote wa miaka 13 sasa. Nguli huyo alijizolea sifa kemkem enzi akisakata kandanda na kuipa sifa timu yake. Kwa sasa hayo yote yamebaki historia ndani ya maisha yake. Mwanahabari wetu David Daniel aliyeko jijini Arusha ana undani wa taarifa hii.
Waswahili husema kabla hujafa hujaumbika, na ndivyo ilivyo kwa mchezaji huyu wa zamani wa klabu ya Yanga ambaye kwa sasa amekumbwa na tatizo la kutokuona. Jina lake ni Allan Shomari. Enzi zake alikuwa mlinzi imara kwenye timu ya wananchi ya Yanga pamoja na timu ya taifa na kujizolea sifa kemkemu akiwa dimbani. Kwanza nilitaka kujua nini kilisababisha hadi kufikia alivyo hivi sasa.
Naendesha mabasi. Basi tukaja kaona siku moja macho tu yamepungua nguvu. Nikaambia nyumbani, jamani, mbona macho yangu yako hivi? Sioni vizuri. Tukaenda hospitali kuangalia, hawaoni kitu. Wasema mara wengine wakasema sijui pressure ya macho. Basi tukaanza kidogo kidogo yakapungua pungua pungua mpaka nikawa sioni kabisa.
Maisha yamebadilika mno kwa nguli huyu tangu akutwe na tatizo hili la kutokuona.
Na vijana wangu wa nyumbani wapo wananisaidia saidia. Basi
Nini anakikumbuka wakati akicheza soka hasa akiwa na timu ya wananchi ya Yanga?
nilipata fracture hapo kwenye mfupa wa mguu. Tumetoka Dodoma, tulikuwa tunacheza na CDA, tukawashusha daraja kabisa, tuliwafunga 2 kule kwao Dodoma. Kumbe jamaa alinirukia akanikanyaga na 6 meno. Kumbe hapa pamekreki. Sasa kama mguu unauma unauma, tumetoka Dodoma tumekuja vizuri mpaka Dar, wameniacha hapo. Jesi hakuna mtu hata alinikumbuka kuja nipeleke hospitali wala wapi, kutembea siwezi.
Kwa upande wa familia yake, wao wanazungumziaje hali ya Allan Shomari?
Kwa sababu baada ya kujua kwamba tatizo la kutokuona haoni, na kule kazini tukafuatilia kwamba namna gani watanisaidia kwa ajili ya matibabu yake, lakini hawakuonyesha ushirikiano mpaka leo.
Ila kwa wachezaji wa zamani walitoa msaada mkubwa sana kwa serikali, kwa Tanzania, wameleta sifa kubwa, lakini sasa wamesahaulika sana. Kwa hiyo viongozi, nilikuwa naomba viongozi wa mpira, viongozi wa serikali wamwangalie mzee.
Je, ni msaada gani anahitaji kutoka kwa wadau?
Binti yangu wa mwisho yuko Bagamoyo chuoni, chuo cha sanaa. Yeye ndo atakiwa pale ada ya pale chuoni.
Labda kama tutapata tena matibabu tuanze upya kwamba wampime tena, kama labda yameshaanza kufunguka apate matibabu, na kama hakuna basi iko kesho ataona, maana kesho ni bora kuliko leo.
Haya ndiyo maisha ya mchezaji wa zamani wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Allan Shomari, ambaye kwa sasa haoni tena, lakini historia bado inamkumbuka na haiwezi kufutikia mbali. Kutoka jiji la Arusha, mimi ni David Daniel, TBC.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.